Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania airejeshe Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. MwAnA kWeTu amekuwa akitafakari mambo mengi juu ya uamuzi huo, ambapo yeye binafsi anaunga mkono, huku msikilizaji wangu huyu ndugu yetu akikumbuka namna alivyopinga maamuzi ya kuziacha zile sekta za tatu za utamaduni, sanaa na michezo peke yake mwaka wa 2022, ambapo kwa hakika kwa kipindi cha miaka miwili zilikuwa ukiwani na kukosa hata ziwa la kunyonyeshwa, na pengine kama ni mtoto angekuwa na utapiamlo.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you
Kwa nini anasema haya? Mwaka wa 2022 MwAnA kWeTu alikuwa miongoni mwa wajumbe wa kamati ya kitaifa ya mashindano ya viziwi ulimwenguni tangu maandalizi hadi hitimisho ya shughuli hiyo, huku mkurugenzi msaidizi wa sanaa Bi Lea Kiimbi alimwambia MwAnA kWeTu maneno haya: Makwega mwanangu, samahani sana na kuomba, japokuwa upo likizo, naomba kwa hisani yako hairisha likizo yako, njoo tufanye kazi. Kwa hili Makwega usiniangushe.
and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
MwAnA kWeTu akarudi wizarani na kubadilisha tarehe ya likizo na kuendelea na kazi, akiahirisha safari ya kwenda Lushoto mkoani Tanga. Kwa heshima Bi Lea Kiimbi, bibi wa Kisambaa kutoka Soni Lushoto mkoani Tanga, nduguye William Shelukindo.
We wish that we could say at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Miongoni mwa mjadala katika kamati ile ya urushwaji wa matangazo ya moja kwa moja, MwAnA kWeTu kama mtu wa mawasiliano serikalini GCU alishauri kazi hii wafanye TBC, huku akitambua namna walivyo mahiri katika matangazo ya moja kwa moja, na kwa kuwa ni kazi ya serikali na hii ni shughuli yake, wao kwa namna walivyo lazima warushe matangazo hayo.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kwa hiyo wanapopewa kazi hiyo inatia hamasa, ushirikiano na udugu zaidi baina ya sekta ya sanaa, sekta ya utamaduni, sekta ya michezo na shirika la utangazaji Tanzania TBC. Kazi hii ilipewa taasisi binafsi kwa hoja ya mwenyekiti wa kamati hii ambaye ndiye alikuwa katibu mkuu. Mimi nilikuwa mjumbe wa bodi ya TBC, hivyo nafahamu namna wanavyofanya kazi, kazi hii hawaiwezi. Mwenyekiti wa kikao hicho alizungumza kikaoni. Hoja ya MwAnA kWeTu ikawa kama ulikuwa mjumbe wa bodi ya TBC ulipaswa kuboresha hali ya TBC. Kwa hiyo hamkufanya haya, sasa naihukumu. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa wafanyakazi TBC, kazi hii wanaweza kuifanya vizuri tu. Msikilizaji wangu, kazi hii hawakuifanya TBC kama ilivyoelezwa hapo awali, na maamuzi haya yalikuwa mepesi kufikiwa kwa kuwa wakati huo TBC, TSN na Habari Maelezo hawakuwa sehemu ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wakati huo Rais Samia alishaihamisha idara ya habari kwenda wizara ile ya Habari na Teknolojia ya Habari.
MwAnA kWeTu alisema hadharani, Rais Samia amekosea sana idara ya habari kuiondoa hapa. Idara hii ilikuwa kama mwendeshaji wa mkokoteni aliyebeba bidhaa tatu, yaani utamaduni, sanaa na michezo. Katika hili MwAnA kWeTu hakutaka kuongea sana kwa sababu nyingi. Mojawapo, Bi Leah Kiimbi, mkurugenzi msaidizi wa sanaa, angebebeshwa zigo la lawama kwa MwAnA kWeTu kuwemo katika kamati hiyo na kupinga maamuzi yale ya TBC kunyimwa. Bi Leah Kiimbi, mnaona mleta MwAnA kWeTu anatusumbua. Kikao kilielezwa msimamo wa MwAnA kWeTu wazi wazi. Msikilizaji wangu, kumbuka maneno ya MwAnA kWeTu kuwa idara ya habari ilikuwa sawa na dereva mkokoteni ambaye amebeba bidhaa tatu, yaani utamaduni, sanaa na michezo. Mashindano yale yalifanyika vizuri na Tanzania kushinda. Kwa hakika kwa sasa Rais Samia amefanya vizuri kwa maamuzi yake mapya ya kuirejesha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
I remember when I held you by the hand, preacher man read the scriptures, putting words in your mouth.
Kikubwa kwa sasa TSN, TBC na Habari Maelezo wanayo kazi kubwa ya kuzibeba bidhaa hizi tatu hizo kuzipeleka sokoni, maana bidhaa hizo zimechelewa njiani.
In you. Now I know what they mean when they say, beautiful woman is another man's slave. Oh Lord, help me now. This choice I made didn't work out the way I thought it would. This life of mine, oh, Mama said to me,
Japokuwa Rais Samia amefanya maamuzi haya mazuri, lakini kuna kasoro moja kubwa ambayo inafanya maamuzi haya mazuri kuwa sawa na jogoo mweupe mwenye doa jeusi shingoni, na mganga hawezi kumtumia kutibu mgonjwa wetu ambaye ni sekta zile tatu: utamaduni, sanaa na michezo. Rais kama ingempendeza Gerson Msigwa angebaki na huo katibu mkuu, lakini Habari Maelezo pale vijana wapo wengi, angempandisha juu mmoja, sio kumpa mtu majukumu mara mbili, hata kama analipwa mshahara mmoja. Hao vijana wa Habari Maelezo wana uwezo wa teknolojia zaidi ya Gerson Msigwa. Sasa wanampokea kama bosi wao mara mbili, mkurugenzi na katibu mkuu. Je, nani Wizara ya Habari anaweza kudiriki kupima utendaji kazi wa katibu mkuu kama mkurugenzi wa idara ya Habari Maelezo na msemaji wa serikali? Lakini mioyoni mwa hao vijana mnadhani hili wanalionaje? Serikali haijamuona mtu mwingine hadi hapa idarani. Kila siku ni yeye tu. Ngoja tumuone huyu Msigwa anavyofanya kazi.
Sisi wahariri tukiamua kutumia kalamu zetu vizuri, jambo hili litafanikiwa. Mheshimiwa Waziri amelisema mwanzoni, wakati bima ya afya inaanza miaka ya 2000 kulikuwa na upinzani mkubwa sana. Lakini leo nataka niwahakikishie, pamoja na kwamba kuna mjadala huu, kuna vita kubwa sana ya watu kutafuta kadi za bima ya afya, kutafuta wanachama, kwa sababu tayari Watanzania wameanza kuona manufaa ya bima ya afya. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wahariri, niwaombe waandishi wa habari wenzangu, tutumie kalamu zetu kubadili mtazamo wa baadhi ya Watanzania ambao wamekuwa wakitia vikwazo kwenye mpango huu. Najua watu wana sababu mbalimbali, zipo za kisiasa humo na nyingine nyingi tu, lakini hili ni suala la maslahi ya taifa, na sisi waandishi wa habari tuna ahadi ya kutetea maslahi ya umma, si ndio hivyo? Kwa hivyo ni vizuri kwenye jambo hili tuulize maswali yote, tuweke ushauri kama hivi unapokelewa na unafanyiwa kazi, lakini mwisho wa siku hebu hili swala kwa Watanzania lifike mwisho. Isiwe ni nchi ambayo mtu akiumwa basi inakuwa ni kufa na kupona. Mtu akiumwa awe na uhakika wa kutibiwa.
Je, tutaweza kuzipeleka sokoni bidhaa tatu zile huku uchaguzi mkuu ukipiga hodi nayo ikiwa bidhaa ya nne? Vijana wa Habari Maelezo wapo vizuri tangu enzi ya Dr. Hassan Abbas na ndio waliomsaidia. Hao vijana tuwaamini waifanyie kazi serikali na pia wafanyie kazi Tanzania. Binadamu ni kama antena za konokono, ukimgusa kidogo anarudisha ndani antena zake. Ukikaa naye vizuri anashamiri na kukusaidia.
Moyoni hawa vijana lazima watasema jamaa hawatuamini. Msikilizaji wangu, tambua kuwa MwAnA kWeTu taaluma yake ya kwanza kabisa ni mwalimu. Hebu nitoe mfano huu. Katika ngazi ya elimu, ngazi ya kata, afisa elimu kata ambaye pia ndiye mratibu elimu kata, unapomchagua mratibu elimu kata awe pia mkuu wa shule, ni vigumu kufanikiwa. Lakini pia ukuu wa shule ni cheo cha mwalimu, anapopandishwa anakuwa na mshahara mpya na posho kidogo. Huo ndio binadamu. Mkurugenzi mtendaji, unapomteua mratibu elimu kata awe pia mkuu wa shule, inaleta maneno, lawama, malalamiko kwa siri, maana huo mshahara wa mkuu wa shule jamii ina uhitaji kwa kupanda ngazi na pia kiuchumi. Hao walimu wa kawaida ambao walipaswa kupandishwa na wakibaki na vyeo vya awali na mshahara midogo, watakuwa na malalamiko tu yao ya wazi au ya siri, wakati yupo binadamu mwingine kapewa vyeo viwili. Kumpa mtu cheo mara mbili kwa rais wetu mwenyewe atambue kuwa watu tunarejea hoja hata ya mpaka sasa ya kutozibwa nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara,
Ndiyo, kwa kweli ananiita Abdu kwa sababu tumekuwa pamoja kwa zaidi ya miaka 38. Tumekuwa umoja wa vijana, tumekuwa kwenye chama, tumekuwa serikalini na tumefanya kazi vizuri. Mimi nimekuwa katibu mkuu wake, amekuwa mwenyekiti wangu. Kwa hiyo kwa kweli ni marafiki wakubwa. Picha zile ni Mgulani mwaka 1992. Sisi tulikuwa jeshini, ikaamuliwa tuchague ama tubaki jeshini au tuendelee na shughuli za siasa. Tukaamua kubaki shughuli za siasa. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba kutakuwa na sherehe ya watu wote wanaostaafu kutoka jeshi kufanyiwa shughuli ya kustaafu. Kwa hiyo tulikuwa mimi, Jakaya, Mzee Nnauye, Jenerali Kimario na watu wengine wengi sana. Siri ni kujenga umoja. Siri ni kuelewa mbinu za namna ya kuandaa uchaguzi, na uchaguzi una mambo mazito manne. Jambo la kwanza kwenye uchaguzi, lazima mchague mgombea mzuri. Jambo la pili, lazima mzipange hoja zenu za kupambana katika uchaguzi vizuri. Na jambo la tatu, lazima mfanye mipango mizuri ya maandalizi na kujiandaa na kutengeneza mkakati mzuri wa ushindi. Na mwisho, lazima muelewe mbinu za wapinzani wenu.
huku jamii ikiwa na nafasi tupu, apewe mtu mmoja tu cheo kimoja, ili watu wasiwe na masononeko. Hivi ni vitu vya watu.
You a little sucker for love, Bobby. Word up. I should have seen you was trouble right from the start. Taught me so many lessons, how not to mess with broken hearts. So many questions. When this began, we was the perfect match, perhaps. We had some problems, but we working at it. And now the arguments are getting loud. I wanna stay, but I can't help from walking out. Let's throw it away. Just take my hand and understand. If you could see, I never planned to be a man. It just wasn't me. But now I'm searching for commitment and other arms. I wanna shelter you from harm. Don't be alarmed. Your attitude was the cause. You got me stressing. Soon as I open up the door with your jealous questions. Like, where could I be? You're killing me with your jealousy.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika katika makala haya ya uchambuzi yametajwa majina ya watu na vyeo vyao. Kikubwa hivyo vyeo ni vya Watanzania, vinatajwa ili kutoa mawazo kwa taifa letu, na rais wetu mpendwa afanye maamuzi na gurudumu la taifa lisonge mbele. Kwa hakika MwAnA kWeTu anasema kwa wale aliyowataja anaomba mwe radhi, nia ni hiyo tu. Mwisho MwAnA kWeTu anatambua makala haya yanajieleza vizuri kwamba Gerson Msigwa ana wajibu wa kubakiziwa nafasi moja, kwa kuwa sasa Watanzania wamesoma, wana sifa hizo. Vijana wa idara ya habari maelezo, mmoja wao apandishwe ngazi juu. MwAnA kWeTu huko.
In the process, keep it going. About to lose my composure. I'm getting close to packing up and leaving notes and getting ghosts. Tell me who knows a peaceful place where I can go to clear my head. I'm feeling low, losing control. My heart is saying leave, or what a tangle where we weave when we conspire to conceive. And now you're getting calls at the house, guess you're cheating. That's all I need to hear, 'cause I'm leaving. I'm out the door. Never no more will you see me. This is the end, 'cause now I know you've been cheating. I'm a sucker for love.
What you won't do, do for love. You tried everything, but you don't give up.
Sucker for love.
Don't give up, baby. Oh yeah. You tried everything, but you don't
Msikilizaji wangu, nikuulize swali, je, makala haya ya uchambuzi ni teni kokoteni linalobeba tatu bidhaa au uchaguzi mkuu bidhaa ya nne? MwAnA kwetu anachagua uchaguzi mkuu bidhaa ya nne. Jina langu ni Adelardus Makwega, ninasema ahlan wa sahlan.
Me and you, a happy home when it was on. I had a love to call my own. I should have seen you was trouble, but I was lost. Trapped in your eyes, preoccupied with getting tossed. No need to lie, you had a man and I knew it. You told me, don't worry about it, we can do it. Now I'm under pressure, make a decision 'cause I'm waiting. When I'm alone, I'm on the phone, having secret conversations. I wanna take your misery, replace it with happiness, but I need your faith in me. I'm a sucker for love.